Na ni Jumapili ya kwanza tangu Rais Uhuru Kenyatta kuongeza idadi ya waumini ambao wanaruhusiwa kuingia kanisani baada ya kulegeza masharti ya kukabiliana na virusi vya COVID-19. Kutoka Kisumu hadi Mombasa, makanisa mbalimbali yalishuhudia ongezeko la idadi ya waumini, huku viongozi wa makanisa hao wakiapa kuhakikisha kwamba kanuni za kupambana na msambao wa virusi vya korona zinafuatwa. Mwanahabari wetu Kevin Ogutu na taarifa hiyo ya mseto.
Ni katika kanisa la Power of Jesus Around the World mjini Kisumu, japo lina uwezo wa kuwasitiri waumini 2000. Askofu wa kanisa hili Washington Ogonyongede amefurahia idadi ya waumini takriban 400 ambao wamefika hapa leo.
Sasa watu wanarudi, na sisi kama kanisa pia tunafurahi zaidi kwa kuwa makanisa tulikuwa tunapata shida zaidi wakati tulikuwako na mambo ya kufungua ya kusimamisha ili watu wasikuwa kwa kanisa, lakini sasa tuna kiwango ambao tunakubali iingie kanisani ili kanisa isiwe imejaa zaidi ya kupita kiasi.
Na katika kanisa la Deliverance eneo la Lolwe, mchungaji Jasper Mose akikubaliana na kauli ya Askofu Washington kwamba Wakristo wamepata afueni ya aina yake.
Tumeona watu wakitiwa moyo, watu wakitiwa nguvu, na kwa hivyo hata Wakristo wamefurahi.
Katika kanisa kuu la Katoliki mjini Mombasa, Kasisi Richard Otieno aliongoza waumini waliojitokeza kwa wingi baada ya masharti kulegezwa.
We had been adversely affected. Majority of our congregants had lost employment. Some were declared redundant, and that in itself posed a big challenge in our operations as a church.
Ameelezea imani kuwa maombi kanisani na maeneo mengine ya kuabudu hayatavurugwa tena na ueneaji wa virusi vya COVID-19.
We had night prayers where we would come and take our time to pray for the nations. We would stand in the gap and pray for different cadre of people. But since the advent of COVID and the very fact that we were not able to meet, that became a challenge. But since the president lifted this, now we rejoice and we are grateful. And we trust God that our church programs will continue to run. Sometimes we were under so much pressure that every time when we had meetings in church, we would be very careful to make sure that we don't go past the times that were meant for curfew.
Katika kaunti ya Meru hali ilikuwa hivyo hivyo. Baadhi ya waumini walikuwa kanisa bila kuvalia barakoa, wengine wakiwa wamevalia. Hata hivyo, wachungaji wamezidi kurai waumini kuzidi kuzingatia kanuni za kudhibiti msambao wa virusi vya COVID-19. Kevin Ogutu, KTN News.
Na mtazamaji, turejelee taarifa niliyokuahidi ambapo polisi wanachunguza kisa ambapo seneta wa Lamu Anwar Loitiptip anadaiwa kumpiga risasi na kumjeruhi mwanamke mmoja katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Ripoti ya